Iliyowasilishwa bungeni itaidhinishwa na wabunge. Mtazamaji, hoja hiyo kutoka kwa chama cha wakuu wa shule za sekondari KESSHA inapendekeza miongoni mwa mambo mengine wakuu wa shule wapewe idhini ya kuongeza karo, huku akitaka karo ya shule kuu za kaunti, yani extra county, iongezwe angalau 25,000 juu kutoka shilingi 40,353 hadi shilingi 66,023. Mwanahabari wa masuala ya elimu Shadrack Miti na taarifa hiyo kwa kina.
Has received a petition from one Mr. Indimuli Kahi, OGW, PO Box 206.
Hoja ya wakuu wa shule za sekondari za umma KESSHA ilipomfikia spika wa bunge la taifa Moses Wetangula iliibua mjadala mkubwa bungeni. Wabunge walionekana kuikemea serikali kwa hatua yake ya kuwazuia wakuu wa shule kuongeza karo ili hali shule hazipokei fedha za kutosha.
Mr. Speaker, I was not prepared for this petition. Honorable members, the petitioner is concerned that despite the increase in capitation per learner, the government of Kenya subsidy for the free day secondary program has consistently been lower than the actual enrollment.
Even though now schools are closed, a number of schools are struggling to make ends meet.
Order.
Whereas on one hand, head teachers are not allowed to charge extra fees. On the other hand, the government has consistently failed to remit the capitation money. So how then do you expect these heads to run their schools?
Yes, I will now put the question.
There is always a financing gap of about 22 billion shillings in secondary school education funding. And therefore, that occasions the deficit.
Mr. Speaker, if you get to know the figure that is given for exams, if you get to know the amount of money that is given for sports, it is so little, Mr. Speaker, that it cannot be able to run the education system. So we need to look at how do we increase the capitation to make it enough for our children.
We've been asking the Ministry of Education that why is it that we cannot get capitation in full? And the Ministry of Education has always told us that whatever they were given, they have given us. And our argument has been whatever they have given us is not enough.
Hoja ya muungano wa wakuu wa shule za sekondari za umma KESSHA inapendekeza kwamba karo ya shule kuu za kaunti, yani extra county, ipandishwe kwa shilingi 25,000 kutoka shilingi 45,000 hadi shilingi 66,023 kwa mwaka. Aidha, wakuu wa shule wanataka karo ya shule za taifa ipandishwe kwa shilingi 19,628 kutoka shilingi 53,554 hadi shilingi 73,182 kwa mwaka.
Want us to continue burying our heads in the sand. We must either say that the government is unable to support secondary education by way of capitation, or allow the head teachers to charge extra fees with attendant ramifications. And
Speaker, we must never allow under these strenuous economic times any head teacher anywhere to increase fees. The government of Kenya should be able to pay school fees for all our children. And therefore,
Iwapo hoja hiyo itazingatiwa na kuidhinishwa na Bunge la Taifa, wanafunzi katika shule za kaunti ndogo, yani sub county, ambao kwa sasa hawalipi chochote, wataanza kulipa shilingi 5,372 kwa mwaka.
The sub-county schools where they are expected not to charge anything, and then this capitation does not come. You can imagine what my colleagues in those sub-county schools are going through when they are unable to have money to service whatever creditors they have.
Wanafunzi wote katika shule za sekondari za umma hulipiwa karo na serikali kwa kiwango cha shilingi 22,244 kila mwaka. Hata hivyo, serikali imekuwa ikitoa mgao wa chini ambao huja kwa kuchelewa, hali wanayosema wakuu wa shule kwamba inayafanya majukumu yao kuwa magumu.
The 2022-2023 financial year, 794,000 children were not being considered or were not being funded. Those that are on NEMIS. These numbers have been increasing from 2018 up to 2020, up to 2023. And as they increase, there are deficits in the funding. You have students in school.